Unaendelea kuenjoy na Church Breakfast ambayo inakupa raha ndani ya roho. Jumapili tulivu kabisa tarehe 13 mwezi wa 10 2024. Kama ndio kwanza unafungua televisheni yako, nataka nikuambie tu kwamba Church Breakfast iko hewani na ni time nzuri sana, exclusive interview ambapo tunaye Emmy Charles. Karibu sana dada.
Asante sana, nashukuru.
Uko vizuri?
Nashukuru niko salama kabisa.
Bana, tunayo furaha sana kuwa pamoja nawe ndani ya Church Breakfast.
Asante sana, mimi pia nafurahi sana.
Asante sana. Naam, sasa watu mbalimbali ambao sasa hivi wanatazama TV wanatamani kufahamu kwanza Emmy Charles mpaka sasa imetimia miaka mingapi tangu umeanza huduma binafsi ya uimbaji?
Ni miaka 10.
Miaka 10.
Yeah.
Ah, ni mingi.
Ni mingi sana na
Wenzako wao wanafanya anniversary
sasa mimi nafikiria kuifanya next year.
Next year ambapo itakuwa ni miaka 11 sasa.
Itakuwa ni 10.
Ehe, okay, next year utafanya kitu kikubwa sana.
Exactly.
Haya, hilo tukio labda tunaweza tukalijua. Utakuwa unafanya tukio gani ndugu yetu kwenye miaka yako 10?
Nitakuwa namshukuru Mungu. Nitakuwa namshukuru Mungu, sio jambo rahisi.
Oh yeah. Okay. Sio jambo rahisi kwa kweli.
Yes.
Sawa. Na naona wengi sana huwa wana record live nyimbo katika matukio yao, wengine wanamshukuru Mungu kwa kutembelea yatima, wengine wanamshukuru. Kuna namna nyingi sana. Ya kwako umeshaipanga panga vipi?
Niseme kwamba nitaiongelea baadaye.
Baadaye.
Kwa sasa siwezi kuiongelea.
Sasa hivi tutulie kwanza.
Yes.
Hakuna shaka. Emmy, umeachia nyimbo nyingi na zimekuwa zinafanya vizuri sana katika kiwanda cha gospel.
Ndiyo.
Tunatamani sasa kuweza kujua mpaka hivi sasa mtu akiingia kwenye digital platforms ama kwenye YouTube channel yako zimeishatoka ngapi? Hapo sasa ndo utajua mwimbaji anafuatiliaga kazi zake. Unaweza kuwa na nyimbo nyingi afu hujui yani.
No, nafuatilia sana, nafuatilia ni nyingi, ni nyingi kwa kweli, yeah.
Ziko ngapi? Ni nyingi sana. Okay. Audio na video.
Audio na video.
Okay.
Yeah.
Na wewe unapatikana tu YouTube ama kwenye digital platforms zote?
Niko Instagram, TikTok nipo huko.
Platform za kusikiliza nazungumzia.
Na no, ni YouTube.
YouTube tu.
Yeah, YouTube.
Okay, safi sana. Na Emmy Charles, ulipoianza safari yako ya muziki, ulianza ukiwa kwenye kikundi ama ulianza hivi binafsi tunavyokuona?
Nilianza kwenye kikundi.
Okay.
Nilianza kwenye kikundi. Nilianza kwenye kwaya.
Oh yes.
Nikatoka kwenye kwaya nikaja kwenye band.
Ndio.
Nikatoka kwenye band nikaja solo artist.
Wow.
So hii miaka ninayosema 10 ni miaka ya solo artist.
Okay. Sawa. Kwaya, bendi vyote vipo hadi leo?
Vyote vipo.
Na wakihitaji huduma yako huwa unakwenda kufanya?
No, niseme kwenye bendi watu wengi wameolewa, wengine unajua mtu akiolewa sio wote ambao wanaendelea na huduma.
Yeah. Kweli kabisa.
Wengine wameacha, lakini tunapokutana huwa tunafanya kitu.
Sawa sawa.
Yeah.
Emmy Charles mzuri kwenye live, mzuri kwenye playback. Wapi kwa 50?
Kwenye live, maana playback mara nyingi huwa siwezi kufuatilia maneno hayo ambayo nimeyaimba.
Kwenye live. Kweli? Na hata ikitokea sehemu umealikwa alafu hakuna vyombo vya live, alafu natumia flash ama CD, wewe unapata tabu sana kushika yale maneno.
Kabisa, napambanaga.
Bwana. Si mchezo.
Yeah.
Okay, safi sana. Na tunaona sasa hivi live music imechukua sehemu kubwa sana. Sasa hivi event nyingi ni live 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 live. Wewe unaona nini katika hili?
Kwa kweli niseme kwamba tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Maana nilikuwa Goma kwenye mkutano mwezi wa 6 nafikiri tuliongea.
Ndio.
Wakaniuliza maswali kwamba inakuwaje Watanzania unaweza kuimba live. Kwa hiyo kama muziki umekuwa wa live, mimi namshukuru Mungu kwa sababu imekuwa ni uamsho.
Okay.
Imekuwa ni maendeleo makubwa kwa muziki wa Tanzania. Sisi tuna uwezo wa kufanya live. Ni kitu ambacho walikuwa hatuamini kabisa kwamba tuna uwezo wa kufanya live.
Ndio. Ndio. Sawa.
Lakini tunamshukuru Mungu.
Kabisa. Na hapa imani ilikuwa ni kwa watu wa Kongo kwamba wao ndo wanaweza zaidi, Watanzania tunaungaunga.
Exactly. Wao ndo wanaweza tu. Exactly.
Lakini umekuwa na safari nyingi za Kongo, Burundi, Kenya, na mataifa ya Ulaya.
Yes.
Tanzania tunasifika vipi kwenye muziki? Yaani wanatuzungumziaje?
Alafu watu wanapenda muziki wetu.
Kweli?
Exactly. Watu wanapenda utunzi wetu, watu wanapenda the way tunaimba.
Bwana. Ndio.
Watu wengi wanapenda. Ya maana nimeshawahi kupata simu mtu ananiambia nataka nije Tanzania nifanye kazi na nyinyi.
Sawa sawa. We, wow.
Tunapenda the way mnavyoimba. Nikamwambia oh, karibuni.
Safi sana.
Kwa hiyo ina maana kwamba muziki wetu unawabariki watu.
Sawa.
Yeah.
Na binafsi umefanya collaborations nyingi sana. Collab ipi ambayo kila ukilala ukiamka unaifurahia?